Stephen Nzioka, KTN, Matuu, Machakos.
Mtazamaji, kwenye taarifa ya kuleta tabasamu, sherehe na shangwe zilihanikiza katika kampuni ya Standard Group huku Radio Maisha ikiadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwake. Kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita, kituo hiki kimeendelea kuwa thabiti katika kutoa burudani ya hali ya juu, vipindi vya kielimu vyenye maarifa na taarifa za kuaminika kwa wasikilizaji wake. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, mhariri mkuu mtendaji wa Standard Group Chacha Mwita alisimulia safari ya Radio Maisha tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2010. Mwanahabari wetu Akida Kasim alihudhuria sherehe hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni sherehe, shangwe na nderemo katika shirika la Standard Group huku Radio Maisha ikiadhimisha miaka 15 tangu kuzinduliwa kwake. Radio Maisha imekuwa kinara katika utangazaji kupitia lugha ya Kiswahili, kikiwa kituo cha kwanza cha redio cha Kiswahili nchini Kenya kupeperusha mawimbi yake kupitia mfumo wa dijitali na kuwawezesha wafuasi wake kufuatilia matangazo na kutangamana na watangazaji kwa njia ya picha na sauti. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, mhariri mkuu mtendaji wa Standard Group Chacha Mwita alisimulia safari ya Radio Maisha tangu kuanzishwa kwake. Alikumbuka siku za mwanzo za kituo hicho na kuangazia mchango wake katika kukuza mafanikio ya kituo hiki.
And when I joined, Radio Maisha is one of those stations that I helped, through people like Thomas Japani and others, to actually strengthen from an editorial side and to make sure that the baby would survive. We celebrate your hard work, your creativity, and your resilience. To our loyal audiences, we are the reason, you are the reason we exist. You, not us. You are the reason we exist.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya redio katika shirika hili Edwin Kwambai amesema hatua hiyo ni mwanzo tu, huku akiahidi mambo makubwa na bora zaidi katika siku zijazo.
To crown it all, Radio Maisha is the number 2 top radio station in the country and a very serious contender for the top spot, and of course a position that we have held consistently for the last few years.
Mkuu wa uratibu wa vipindi wa Radio Maisha Ann Njogu aliwahakikishia wasikilizaji enzi mpya ya vipindi vipya na vya kusisimua kwenye anga ya redio.
This baby has turned 15. And when we say we have turned 15, we are a full-blown teenager and we don't have identity crisis. Tunajijua. Tunajua mahali tulipo and we know where we are going.
One thing that has stood out for the Radio Maisha team is the resilience they have shown.
Radio Maisha, it's important that people are happy. You bring us happiness, you bring us joy, and the news, of course.
Kuanzia mosi hadi sasa miaka 15, ni dhahiri shairi kuwa Radio Maisha inaongoza katika fani hii kwa lugha ya Kiswahili humu nchini. Happy birthday Radio Maisha. Akida Kasim, KTN, Nairobi.
Sijui tuseme happy birthday au happy anniversary. Kila